Wakati huo huo, waziri wa zamani kwenye serikali ya awamu ya nne Dkt. Ibrahim Msabaha amefariki dunia leo jijini Dar es Salaam. Marehemu Msabaha alijipatia umaarufu mkubwa kwenye sakata la Richmond ambalo hatimaye lililazimisha kujiuzulu kwa aliyekuwa Waziri Mkuu Edward Lowassa na Waziri Nazir Karamagi. Dkt. Msabaha alikuwa mbunge wa jimbo la Kibaha na aliingia kwenye siasa akitoka kuwa mhadhiri wa chuo cha diplomasia ambacho sasa kinaitwa Dr. Salim Ahmed Salim, na pia aliwahi kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje. Hotuba yake ya kujiuzulu kuwa waziri wa masuala ya Afrika Mashariki baada ya kuhusishwa na kashfa ya Richmond iliyotokea wakati akiwa waziri wa nishati na madini imebaki kuwa mojawapo ya hotuba maarufu zaidi bungeni, hasa baada ya kutumia neno bangusilo ikimaanisha mbuzi wa kafara, kwa vile alidai hakufanya jambo lolote baya kwenye suala hilo. Marehemu Dkt. Ibrahim Msabaha alizaliwa Februari 19 mwaka 1951 na alikuwa na elimu ya kiwango cha shahada ya uzamivu katika uhusiano wa kimataifa.